Na mpenzi mtazamaji wa Star TV, leo ni siku nzuri, mchaka mchaka, tuko mtaani tunapiga story na maqueen wa hapa home pia na tuweze kujua moja mbili tatu kuhusiana na kazi zao pia na wasanii na tunzo ambazo zimetolewa hapa nyumbani. Tunataka tujue, je, zipo kihalali kivile? Habari yako?
Nzuri.
Kwa majina?
Happy.
Happy. Happy Queen. Hawa sio?
Ndio.
Ah, mbona umepotea sana kwenye game?
Hizi siku unaona kama vile issue zinacheza cheza kama wasanii hawana hela.
Ni wasanii au manager ndio wanasumbua?
Labda hizi siku mnawapiga ponga wa manager huko Marekani. Labda washagundua gundua hizo zenye mnawafilisi filisi kidogo.
Hamna, sio hapa ni changamoto ya kazi na kazi ile ukitoa hela unatumainia tu mwisho wa siku utakuja pata hela zingine. Sasa sidhani kama kuna manager ambaye anaweza katoa hela afu mwisho wa siku asiingizi kivile. Huyo kama wewe ni sababu ya hela kwa wasanii au manager wanasababisha mpaka unapotea kwenye game?
Ah, mimi wala sifahamu.
Unafahamu?
Naonaga tu msanii ndo anakuja kuniletea basi.
Msanii anakuleteaga mzigo wako tu basi.
Eh.
Mpaka leo unasema wasanii hawana hela. Ni kwa nini? Watokana na nini? Unajuaje ni kama hawana hela kweli?
Maana unaona zinatoka hela kwenye mikono yao.
Lakini sasa hivi hawakuletei nazo tena.
Ah, sizione.
Au una zile vurugu ukienda location kushuti unakuwa unadeka sana mpaka wasanii wanakuwa wanachoka na hali kama na hiyo.
Hapana.
Haunaga hizo. Sifa kwanza ya msanii mmoja ambao ushafanya naye kazi. Niambie sifa zake tu, taja mbili au tatu. Tutaenda kwanza na Nyagoman.
Yupo sawa, yupo fresh tu.
Akiwa location anaga mbambamba nyingi sana. Kweli?
Hana. Ndio.
Amechukua leo msanii bora tunzo amechukua yeye. Wewe kama wewe amepatia au kuna mwingine ambaye ulikuwa unaona alifanya vizuri mwaka huu zaidi yake?
Kwa tuzo kwa hiyo kachukua. Kwa nini hakumpa P-Boy?
Tunashindwa kuelewa sasa hapo kwa sababu P-Boy alichukua IP bora. Afu mbaya zaidi kwenye IP yake ile hapakatoka nyimbo hata moja, unaweza kusema eti kuwa ni nyimbo bora au msanii bora hajapewa, hata video bora hajapewa, lakini amechukua IP bora. Inatokana na nini? Nyagoman amechukua msanii bora hajapewa IP bora au nyimbo bora hajapewa. Tunashindwa kuelewa hapo. Je, unaona kweli kuna haki ambayo imefanyika hapo?
Sijui. Sijaona haki yoyote ile mimi.
Hujaona haki. Vipi? Tofauti na Nyagoman, ushakufanya kazi na P-Boy?
Bado.
Kwa nini?
Bado tu.
Lakini unakuwa unapenda kufanya kazi na P-Boy?
Napenda.
Sasa hivi P-Boy akifuatilia, akija kuona, akasikia ombi lako akasema nataka kufanya kazi na wewe, akakuita, uko tayari?
Nipo tayari.
Ukifanya naye kazi unajisikiaje wewe? Moyo wako utakuwa umeridhika au utakuwa bado hujaridhika? Kuna mwingine zaidi ya P-Boy ambaye unataka kufanya naye kazi?
Kwa sababu ni msanii mkubwa, mimi nitajisikia furaha sana.
Furaha sana. Na kuona neno moja basi kwa P-Boy.
Nafanya kazi na msanii mkubwa.
Neno tu moja tu kwa P-Boy.
Napenda jinsi anavyoimba na Mungu tu amsaidie kwa nyimbo zake, awe msanii bora kwa hapa Afrika, Nyarugusu Camp.
Bana, P-Boy unapendwa blaza, wanakuambia anapenda sana unavyoimba pia, na anakuambia Mungu uwe msanii mkubwa hapa nyumbani na Afrika kwa ujumla. Acha mimi nikutakie bana kazi njema. Tuambie tofauti na huyo hapo, nani mwingine msanii ambaye ushafanya naye kazi kaona ana changamoto nyingi sana na usumbufu hapo kwenye kazi hapa nyumbani? Msumbufu yule msanii msumbufu yule.
Sijaona msanii msumbufu yoyote yule.
Hawajaona msanii msumbufu. Follow.
Sijawahi kuimba naye, sijawahi kucheza naye video queen.
Nyago.
Tayari.
Nyago ushafanya
Yaani kushirikishwa, anashirikishwa.
Ameshirikishwa afu na wewe ukawa queen mle.
Queen mle.
Ulionaga changamoto ni zipi?
Sijaona changamoto yake hata moja.
Yupo sawa. Nyagoman Lena amechukua kuwa rapa bora hapa nyumbani. Unaweza kusema nini? Tunzo yake inamstahili, haimstahili na yeye wamepitisha tu njia ya panya.
Inamstahili kwa sababu ni msanii.
Anafanya vizuri na alifanya vizuri mwaka huu.
Ndio.
Hakuna mwingine. Basi tutie hapa Emoda na tutie Nyagoman hapa. Yupi ambao unaweza ukampa kura yako wewe kama wewe?
Emoda.
Emoda. Papa. Haya bana. Emoda hayupo. Msanii gani ambao unaweza kumlinganisha na Wiz Gang?
Wiz Genge.
Yeah. Msanii gani ambao unaweza kumlinganisha naye?
Msanii gani naweza kumfananisha na Wiz Genge?
Wiz Genge?
Sijaona.
Hawajaona msanii ambao unaweza kumlinganisha naye? Alafu si kuna wasanii wengi wa marapa. Dorei
Naweza.
anaweza.
Hata huyu kama ndo nani, ndo Kedi. Hata Kedi mnyama anaweza.
Kedi mnyama naye anaweza.
Hebu tuambie tufanye nini ili sanaa hapa nyumbani iende mbele na tupunguze nini ili sanaa hapa nyumbani iende mbele, kwa sababu inarudia kiasi fulani hivi.
Ufanyaje?
Tufanye kitu gani ili sanaa ya hapa nyumbani iende mbele, mziki wa hapa ufike mbele kama miziki mingine tunavyoona Alikiba, kina Diamond, kina Rich Mavoko, kitu kama na hicho.
Waweke bidii tu ili maisha kwa mbele mbele.
Oh. Mazuri. Anaweke bidii. Ndoto yako wewe tofauti na hapa nyumbani, unapenda kufanya kazi na mtu gani hapa nje?
Mimi mtu yoyote yule nafanya kazi naye.
Ndoto yako inawaga ni ipi? Kwa sababu kuna mtu, kuna queen ambaye anasema mimi ndoto yangu nikitoka Kigoma nikienda Dar, so hata Monde akiniambia nije fanya kazi bure, nafanya bure kwenye ngoma yake. Wewe kama wewe ni nani?
Nyarugusu.
Ah, nje ukitoka hapa tofauti na Kigoma.
Alikiba.
Alikiba.
Yeah.
Kwa nini Alikiba?
Ah!
Kwa sababu Alikiba ana mapigo ya kiutulivu.
Ana mapigo ya kishua kishua sana.
Nina Brodiki. So kuna Brodiki hapana anatafuta kufanya kazi na wewe, anataka kumanage wewe kama vile mtu wake ambao akitafanya kazi anakuchukua wewe, unakuwa pale. Uko tayari?
Nipo tayari.
Upo tayari?
Mm.
Sio baadaye uje umwambie eti ah, nilisema tu vile kwenye interview lakini sipo tayari, niko na management nyingine ambayo inanibeba sijui. Ah,
Niongee kitu kiwe. Sipo tayari kwa sababu mimi nina safari yangu sehemu napoenda.
yani ni hapo si nimeongea point. Sio baadaye uje useme, baadaye anza kuja kutafuta kuja kusema eti oh, niko na safari nini na kwa ipendezi. Unaenda wapi?
Ah, ni siri yangu mimi mwenyewe naijua.
Nchi ya tatu.
Ndio.
Wacha wewe. Haya bana, bado tunapiga mastori na Queen Video hapa nyumbani ambaye anafanya vizuri. Yaani udada ukimtia kwenye ngoma yako yote tu ile mwanangu inatamba, na kama itoboe nyumbani, itoboe nje ya nyumbani. Ni binti fulani hivi amazing ambaye anafanya vitu vizuri sana. Hanaga mambo kwenye kazi, akiamua kufanya kazi anajiachia style ambayo unataka wewe yote anaweza, iwe singeli, iwe bongo flava, iwe hip hop, iwe R&B, zote anateleza, au sio?
Ndio.
Hata kuimba unaweza?
Hapana.
Kwa nini huwezi kuimba?
Siwezi, maana sio kipaji changu.
Lakini kulalia majani vile.
Ya kawaida.
Sijui nani nini mengine kule.
Hamna mpinzani.
Hamna mpinzani.
Eh.
Basi neno moja kwa mashabiki wa Sadi TV pia na mashabiki wako ambao wanakufuatilia.
Wazidi kuniangalia vizuri na kunipa comment za juu juu. Wasikuwa na ponda ponda tu.
Sio mtu wa hapa.
Mm.
Bana, ulikuwa nami J4G bana. Leo nilikuwa kitani napiga piga story na makwini na pia na watu mbalimbali kuweza kufahamu, je, tunzo za hapa nyumbani zitokea hapa Kigoma, je, ni za halali au zimekwenda kiutofauti zaidi? Nilikuwa na Queen ambaye anafanya vizuri na ushasikia moja mbili tatu kuhusiana na maoni yake mwenyewe. Basi niite J4G kijana Maire Tanzania. Bye.